Moja tu, kushiba tu, kushiba tu, kushiba tu. Njaa wewe hutaki. Ndio ikija njaa kidogo kwako inakuwa mtihani, unathibitia leo za Mwenyezi Mungu. Lanabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i, leo kuja kilele kweli kweli. Mungu akasema lazima atakupitisha katika njia hiyo. Lanabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashiri sabirin. Lazima uwe na subira kidogo. Sawa, usia bwana mdogo kutoka hapa, nenda kasubiri subiri huko. Yale tuliyosema jana narudia tena. Wote natarajia kutoka hapa mkawe kama mimi. Mimi ni nani? Mwalimu. Mimi mkafundishe watu. Ile njaa inayokuja katika kufundisha isikubabaishe, ikakutoa. Mlimuona babangu ni Sheikh Alhadi Omar, nani alipata kukaa naye? Yule nimekaa naye sana. Bwana, hebu tuelezee kidogo maisha ya yule mzee tupate faida. Huyu kakaa naye mwisho mwisho nyumbani kabisa. Muhammad maskini huyu kamfia babangu kakaa naye.
Na
Chuma kilikuwa kinakula kile. Waambie wao wasione naogopa mimi.
ilikuwa siku moja imetokea bibi alitoka pale. Sasa nikabaki mimi na yeye, akaniita akaniambia, bwana, shika shilingi 7,000 hii hapa, utajua wewe kama kupika kama kununua mgawani ule, lakini usiniulize kuhusu kula.
Usiniulize. 7,000 kamtoa nani? Ambaye chukua 7. Utajua mwenyewe kama utapika, utafanyaje, mimi usini. Na aliyotoka.
Hajatoka.
Huyo ndo Alhaji Omar Kaongo. Bwana nimebadilika kama hivi. Na ukimwona bonge la rich. Mambo ya njaa na kufa kwa njaa wala kupata sukari.
Hata mama yetu si alinani alikuwa anamwandalia ugali darasani.
Mama Laji.
Mama Laji siku ya kwanza kaja akutana kwa wanafunzi, siku ya pili kaja akutana kwa wanafunzi. Siku ya tatu, "Ah, wewe mzee vipi bwana, mimi nakuandalia chakula sileti tena sasa hivi."
Mimi nakuletea chakula.
Alikuwa akiletewa chakula na wanafunzi.
Mke wangu aliniambia bwana mzee anashinda pale kutwa. Anashinda? Anakula nini? Nikamwambia mimi hata sijui.
Anakuja saa 5 11 anywe hata maji.
Anaondoka saa 11 hiyo. Huyo sasa. Nikamwambia bwana tabu mkewe si uko huku mama Walidi, mbona ajiulize sasa labda mama kazeeka na nini? Nikamwambia afanye unachotaka. Akaanampikia ugali mzuri na sasa nikaenda kumuuliza baba, wewe unapenda nini? Akasema napenda ugali na mboga mboga na michuzi ya papa. Umeelewa? Basi mke wangu akawa anajizatiti anamletea. Akiondoka anawagawia nyinyi mkuleni. Wanakula wanafunzi wakina mashati. Wewe hali pia uko unakula nini mzee?
Yaani ndo anaupiga shekhe.
Siku mbili tatu kamfuma. Yeye hayo. Akaambia bwana wewe sileti tena, akamwambia inshallah leo Allah hali mpaka umkumbushe. Mpaka na akiamua kula sasa ndo atacheka matango. Sema na nini tena?
Hizi.
Vitu vitu tu hivyo. Zuhudi. Huko ndio kupa nyongo dunia. Na dunia siri yake niwaambie, mkiitaka ikataeni. Kama una haja ya dunia, usikataze kuitafuta, kaitafute kisha ikatae. Mungu atakupa dunia mpaka utachoka. Yaani vile wanavyovitaka watu huko nje, kiki kiki kiki, wanauana, wanarogana. Bwana, watu wanarogana nyie huko kwa hela. Mohamed Wili alikuwa analalamika kila siku yule pale. Mimi bwana somesha bwana, silipi mshahara. Mimi nilikuwa namsikiliza. Natamani mzee ananipa nani wewe? Unajua. Kila siku analalamika, mimi sipewi mshahara bwana. Siku moja Hasani pale Kimambo alikuwa anamsumbua kule msikitini kwake. Akaja na kesi yake, nikakwambiaje bwana? Waachie mshahara wao. Acha wagombanie pesa, wewe gombania kuswalisha tu, uone shughuli yake itakapokuwa.
Na shekhe nimempa majini manne amemsaidia.
Umeona bwana? Kwa hiyo niwaambie, Leo tumeisoma vizuri eh? Ajaban li amri almu'min. Ajaban hiyo hadithi ya nani? Haya, isome. Ajaban li amri almu'min eh? Amna mtu anahifadhi hadithi Muhammad wewe si Sheikh Muhammad Kariakoo. Babu, yajua hiyo hadithi ipo katika 40. Eh? Muktari kubwa. Ajaban li amri almu'mini inna amrahu kullahu khairun. Inna amrahu kullahu fa idha asabahu sarra'u shakara fakana khairan lahu wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu. Shakara ya kwanza, ya pili sabara, au shakara zote. Jamani, mimi nahifadhi mwenyewe, ila napenda na nyinyi muhifadhi. Kusoma pasi na kuhifadhi ni kuangamia. Narudia mara tatu. Kusoma pasi na kuhifadhi ni kuangamia. Ya pili. Ya tatu kingi, kama unasoma kisha uhifadhi unajiangamiza. Soma, jiwekee ulazima wa kuhifadhi unachokisoma, hata kihadithi kidogo usiache mle katika vitabu, hamna kusoma huko. Umeelewa shehe?
Mfano
Kusoma pasi na kuhifadhi ni
angamia.
Ibrahim unaangamia. Ajaban li amri lmumin, ajabu jambo la mumin, inna amrahu kullahu khairun, mambo yake yote ni kheri. Kheri vipi? Kheri namna gani? Ukimkuta jambo la zuri la kumfurahisha, shukuru. Ule kushukuru huwa kheri kwake, sawa. Na likimkuta jambo baya la kumuumiza, usubiri.
Subiri.
Kule kusubiri huwa ni kheri kwake. Kwa hiyo kuweni hivyo, yaani isikubabaisha yote, kila hali itakayokuja wewe unayo namna gani ya kujikwamua. Ukikwama subiri, ukifanikiwa shukuru. Na kwenda leo mkwamo, unangoja siku yako ya kukwamuka. Ukikwamuka unasema alhamdulillah, mambo mazuri. Ndio ile arada alayya rabbi bathaa Makka, nikamwambia ya Rabbi, ya nini hayo? Inni ajuu yawman wa ashba'u yawman fa idha ju'tu tadarra'tu ilayka wa dhakartu wa idha shabi'tu shakartuka wa hamidtu. Tumsalie Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi. Ndio hapo huyo bwana mkubwa anasema warawadatuhu aljibalu shummu min dhahabin an nafsihi faaraha, yani faaraha an nafsihi, si lolote. Faaraha an nafsihi, yani sio katika mambo yangu haya, haija maisha. Kupa nyongo kukubwa sana. Kupa nyongo gani huko jamani? Kupa nyongo kukubwa sana. Twende tena, usiogope, sema Fadhila eh?
Wa akadat zuhdahu fiha daruratuhu, na ulitilia nguvu kupa nyongo kwake katika majabali hayo uhitaji wake.
Allah Allah Allah
Inna dharurata la ta'du ala al-isami, hakika uhitaji haufanyi ujeuri kwa watu wenye kuhifadhiwa.
Someni wote wa akadat.
Wa akadat zuhdahu fiha daruratuhu, na ulitilia nguvu kupa nyongo kwake katika majabali hayo uhitaji wake. Inna dharurata la ta'du ala al-isami, hakika uhitaji haufanyi ujeuri kwa watu wenye kuhifadhiwa.
Tena wa akadat.
Wa akadat zuhdahu fiha daruratuhu, na kulitilia nguvu kupa nyongo kwake katika majabali hayo uhitaji wake. Inna dharurata la ta'du ala al-isami, hakika uhitaji haufanyi ujeuri kwa watu wenye kuhifadhiwa.
Ibrahim, umeelewaje hapo? Kwa nguvu, kwa nguvu.
Kwamba kule kukaa mtume na njaa muda wote ilikuwa ni sababu ya kumfanya yeye kuwa mcha Mungu.
Yale mahitajio yake alikuwa akiyahitajia hayakumfanya akawa mbali na Mwenyezi Mungu, bali yalimweka karibu zaidi, yalimwongezea nguvu.
Alimuongezea nguvu. Sawa sawa. Arudie Kiswahili uone, yani rudie Kiswahili taratibu uone. Wa akadat
Wa akadat zuhdahu fiha daruratuhu, na ulitia nguvu kupanyongo kwake katika majabali hayo uhitaji wake.
nani fa'il wa akada?
Dharura.
Nani? Kwa hiyo wa akadat daruratuhu zuhdahu. Tumeelewana eh? Yani kule kuhitaji kwake, yani ndio kukosa kwake eh? Kila mmoja ana mahitaji, sawa? Kila mmoja ana shida zake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa na haja zake, alikuwa na dharura, alikuwa na dhiki. Lakini cha ajabu, dhiki za watu huwapelekea kuwatoa katika ucha Mungu eh? Dhiki za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ziliongezea ucha Mungu na kupanyongo kwake, ndio maana yake, sawa? Ndio akasema inna dharurata la ta'du, hakika uhitaji haufanyi jeuri juu ya watu wenye kuhifadhiwa. Wengi sisi uhitaji wetu ndio unatupelekea tuwe majeuri, sasa tuwe wezi, tuwe warongo. Unamkuta mtu shekhe anaongopa kisa ana njaa. Ana rafiki yangu, na rafiki yangu mmoja mimi kila siku akija alikuwa anaua watu huko kwao ili apate hela. Unajua kuua watu? Shekhe, nimefiwa na nani? Na yule ndugu yangu yule wapi sijui nini, nenda kazini. Nauli hapa ubani, nenda kazini. Anapotea, anakuja siku nyingine, kafa mtu mwingine. Sijui yule, umefiwa. Basi kaja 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 kaua watu. Kaua. Siku moja kama hivyo bado wapo huko kwenu watu. Mimi nafikiri wanakufa wao tu. Uko peke yako au? Mbona haiji habari wewe umekufa? Tukakuchangia. Kuna mwingine yuko pale pale msikiti wa Kichangani. Huyo kaua watoto wake wote. Sababu adharura taadu ila udharura umemletea ujeuri mpaka wa kufikia kuua watu ili apate hela. Nani hapa na kawaida hiyo kuua ndugu zake huko? Shangazi yangu bwana kafa. Mtoto wa shangazi yangu kafa. Wangapi?
Wawili.
Mjukuu wa shangazi yangu anawaua tu, anawaua tu ili apate hela. Au mwingine anaamua kuiba kabisa na kula rushwa. Ule ndio ujeuri wa dharura. Ukisikia ujeuri wa dharura ndio huo. Wengine bwana wanafika mbali zaidi. Wanaua kweli. Subhanallah. Hujasikia mtu anamuua mamake? Nyie hamjasikia? Amsome magazeti na hiyo mitandao. Mtu kamuua babu yake, kamuua mtoto wake, kamfungia ndani mpaka kafa, ila tu apate, kwa sababu kuna sangoma mmoja huko. Mnamjua sangoma?
Ndio.
Ndio.
Ndio nani?
Mganga kienyeji.
Mganga kienyeji.
Mganga wa kienyeji. Kaambia ukitaka upate hela, anaitwa sangoma, ukitaka kamuue mjomba wako. Inakuja wanaua mpaka shangazi zao mpaka baba zao wazazi. Hii ndo adawa tu dharura, ujeuri na uadui wa haja. Watu wanaua watoto wao, wanaua wake zao, wanaua waume zao. Ukiwa wewe maasum, ukiwa wewe ni zahid, uhitaji hauwezi kukuletea ujeuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zuhudi yake ilitilia nguvu, yani pila anapokosa ndo anazidi kumcha Mungu, ndo anazidi kujikurubisha kwa Mungu, atoki kadri kaamka na njaa, kumbe nataka hiyo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akipata sala nini kubabaika babaika. Shehe wengine wanajiuza, watoto wa kiume kabisa wanaolewa.
La ilaha illallah.
Asiende kuolewa mtu hapa Na mnapenda kulipiwa lipiwa nyinyi. Mnacheka nini? Mara mtu kakulipia vitabu, mara kakulipia kanzu, mara watu wabaya mijini humu. Mnacheka. Mnasoma mwanangu? Basi unasoma. Unasoma kitabu gani? Mimi nasoma Bulughul Maram. Hii hapa kanunue. Unafurahi yule mtu mfadhili yule na mfadhili wangu mimi. Man fadhalaka fahuwa. Kuweni kama mimi, mimi unilipii jinga jinga. Na nilipenda. Kila siku nakataa. Kwa sababu nilifundishwa usipende kulipiwa. Sawa. Kwani kila kitu lazima upige photocopy? Una mkono wa kuandika. Mimi nikikuonyesha vitabu nilivyosoma kwa kuandika utacheka. Bulughul Maram mimi nimeandika yote. Umdatu Salik nimeandika yote. Sawa, Riyadhu Salih na nazo nimeandika zote kwa mkono. Sulamul Munawwara ndio kitabu changu cha mwisho na niliwaonyesha nyinyi. Hujawahi kuiona hiyo? Ukiwa unaweza kusema sio mkono, nimeandika natizama baba yake mtu kamnunulia kitabu mimi sina, babangu hana hela. Naambia kesho tunasoma wapi hapa? Na iandika ile fasuli ya kesho kwenye karatasi. Shekhe akija anasoma kwenye karatasi. Wenzangu wanasoma kwenye vitabu. Waulizeni wanasoma na mimi. Naandika. Nyie kuandika siku za mwezi wote, ndio maana mjui kuandika. Buku kama hili mimi nilikuwa nalinyofa. Kama tunalisoma hili, naandika lote. Lote. Na muulize yule nani akuonyeshe. Na kitabu kinaitwa Muhtawi Risalati. Muhtawi Risalati ni vitabu vingi nilivyoviandika kwa mkono wangu ambavyo vimo madukani. Muhtawi. Ukiona anacho Abdulrazak. Mwambie akuonyeshe. Na kingine kipo hapo nitawaonyesha tukitoka hapa. Kwa kuogopa kulipiwa. Mwingine anakulipia anataka kweli thawabu, mwingine analipiwa anakutaka wewe. Sasa sijui ufanyaje, utajua mwenyewe sasa. Laqad kana lakum haya tunaoyasoma, wewe unasoma Busiri, tunamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ya kweli aliyosema Busiri yanamhusu Mtume, huelewi wewe. Na hata kufundisha hadithi unafundisha burda. Burda hapo unaiona maana yake, tunamuona nani hapa?
Mtume sallallahu alaihi
Husna. Kwa nini unafundisha Busiri? Humu ndo nampata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja na namna yake ya kumueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu anauliza, je, ni uongo? Dharura ya Mtume haikuakidi zuhudi yake, ni uongo? Ni kweli zuhudi ya Mtume ilipelekea kawa kwa Mungu zaidi, tofauti na zuhudi yako wewe usiotaka sisi tusomeshe Busiri. Njaa yako ndio inakupelekea utoke kwa Mungu. Kuna watu wengine wanafikia pahala anakuja na fikra wenyewe wanaiona nzuri. Mimi sina hela lakini nataka kwenda hija. Sina hela nataka kujenga msikiti. Sina hela sijui nataka kujenga madrasa. Ili nipate hela za kufanya mambo hayo niuze unga. Kosa kubwa zaidi. Kosa? Kaida inasemaje Afrika? Alghayatu la tubarriru alwasila. Mungu akubariki. Sheikh Hamza na wengine wote. Alghayatu la tubarriru alwasila. Mwisho mwema hautakatishi njia mbaya. Mwisho wako ni mwema. Unataka mimi lengo langu alghaya, lengo nijenge msikiti. Kujenga msikiti ni kubaya kuzuri?
Nzuri. Nzuri.
Lakini ili ujenge msikiti uibe hela za kujengea msikiti. Kule kujenga msikiti hakutakatishi wizi wenye lengo la kupata pesa za kujenga msikiti. Wapo watu hao tunawajua. Dharura yake ni kujenga msikiti. Dharura yake ni kujenga madrasa. Dharura yake ni kulipa mashehe. Dharura yake ni kusoma maulidi. Lakini wasila wa kufikia huko ni kuuza gongo. Ghayatu la tubarriru wasila. Umefahamu? Dharura. Umeona hapa?
Nimetulia katika kuonyesha jambo hilo, eh? Lengo lako zuri baba, zuri, lakini mpitio wako wa kwenda katika lengo zuri ni mbaya, mbovu, usiotakikana. Kwa hiyo japokuwa una lengo zuri, dharura yako ni nzuri, dharura yako ni, lakini njia mbaya. Njia hii mbaya haiwezi ikatakaswa ikawa njema eti kwa kuzingatia dharura njema. Alghayatu la tubarriru wasila. Umeelewa wewe Walidi Makonda? Eh? Usiende kwenda kuuza fungo. Fungo wale fungo bado wapo kweli? Nenda kuuza fungo ili upate hela ya kulipa madrasa. Umeelewa? Ma tazulu qadama mri'in yawma alqiyamati hatta yus'ala an arba' khisali. Alhamdulillah. Yahdikumullah wa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haiondoki miguu ya mtu siku ya Kiyama kwenda peponi au kwenda motoni, hata yusala an arba khisali, mpaka mtu aulizwe maswali manne rasmia. La kwanza, an umrihi fima afna, sawa, umri wake kaumaliza wapi? La pili, wa an shababihi fima ablahu, ujana wake kauchakaza wapi? La tatu, an ilmihi madha amila bih, elimu yake hii mnayosoma hapa utaulizwa umeitumiaje, umeitumia vipi? Na la mwisho, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Sawa sawa, mtu ataulizwa riziki. Almalu bimaana riziki huna, almalu bimaana watu wengi wanadhani swali hili wataulizwa matajiri. La, riziki, na hakuna sokuwa na riziki. Allahu yabsutu rizqa wa yaqdiru, Mungu anaikunjua riziki kwa watakao na anaifinya kwa hawatakao. Kwa hiyo riziki hapo. Kwa mtu swali la mwisho ni hili tunazungumzia dharura, wa akadat dharuratu zuhdahu dharuratahu. Mtu ataulizwa umepata wapi riziki yako? Watu wamegawanyika katika hili. Kuna watu wanachuma vizuri, wanatumia vibaya. Kuchuma anatafuta kwa halali kabisa, lakini akishapata ajali ile pesa anaitumia wapi? Atahonga, atafanyaje, atafanyaje, atafanyaje. Lakini kutumia amwibi, kutafuta haibi, anatafuta pazuri. Hilo kundi moja Mungu alitaki. Kundi la pili, mtu anatumia vibaya, anatafuta vibaya, hata kuua watu, lakini matumizi yake mazuri kweli kweli. Ndio anaotulipia umeme hapa, ndio anaotulipa sisi, sawa eh? Ukiumwa na kupeleka hospitali, hela anatumia vizuri, lakini katafuta huyu pia Mungu amtaki. Watatu, anatafuta vibaya, anatumia vibaya, anaua watu, anakuiba, anatapeli, na akishazipata haya ajali vile vile, kwa sababu watu wa kuwaua bado wapo, atatumia vibaya, akimaliza enda kuua tena. Ili kundi la ngapi? Pia Mungu alitaki. Makundi haya matatu yote Mungu hayataki. Kundi la mwanzo la mwenye kutafuta vizuri akatumia vibaya, hatakiwi na Mungu. Kundi la pili, mwenye kutafuta vibaya akatumia vizuri, hatakiwi. Kundi la tatu, mwenye kutafuta na kutumia vibaya hatakiwi. Kundi la mwisho tu ndo Allah analitaka, mwenye kutafuta vizuri na kutumia vizuri. Mungu atujalie katika hao.
Amin.
Wa akadat zuhdahu fiha inna dharura. Muona ubeti ulivyomwaga elimu unakutosha, ukasimama nao siku ya Ijumaa kama wewe khatibu, ukawaambia watu dunia yote inatoka hapa kwa wa akadat zuhdahu fiha. Na ndio hali tulioishi sasa. Dunia ya sasa inataka ubeti huu, watu waliobabaishwa na kughuriwa na dunia, kila mmoja saizi. Toka hapo, sisi tumekaa tunasoma, toka hapo nje uone magari yanayopishana, Hii inaitwa school bus, hii inaitwa basi school. Umeelewa? Sawa. Huyu mwenye bodaboda anakwenda huku, huyu anakwenda huku mwenye bodaboda. Honi wanauana watu. Na kuja hapo tumekuta ajali hapo, shagongana watu alfajiri hiyo, shagongana kwa kukimbilia maisha. Na matusi tayari. Tafuta taratibu. Mwenyezi Mungu katika hadithi nzuri sema tafuteni vizuri, msilete ujinga katika kutafuta. Nani anajua hadithi hiyo? Tafuteni vizuri, msilete vurugu vurugu katika kutafuta. Wa ajmilu, leo umeamka vizuri leo. Inaanzaje hadithi? Nenda kaitafute hadithi yote kichwani. Hadithi ya wakati huu unachanganya na wa akala adabu fiha ghairu wasfandika. Hizo ndio inaitwa tahlili. Twende mbele. Inna dharurata la ta'du ala al-insan. Hakika inna dharurata
Inna dharurata la ta'du ala al-isami, hakika uhitaji haufanyi ujeuri kwa watu waliohifadhiwa.
mtu aliyehifadhiwa na Mwenyezi Mungu akiwa yeye ni maasuma au mtu vipi, uhitaji wake haumfanyii ujeuri, yani uhitaji wake maana haumtoi nje ya reli, kwa sababu ana njaa, anataka kupeleka watoto wake shule, ndio alete mambo ya kijinga jinga, anasubiri. Twende wakaifa.
Wakaifa tad'u ila dunya darurata man, na vipi utaulinganisha katika dunia uhitaji wa ambaye laulahu lam tukhraji dunya min aladami, lau si yeye isingetolewa dunia katika kukosekana.
Hamjafasiri kwa nguvu, sijasikia.
Wa kaifa tad'u ila dunya darurata man, na vipi utaulinganisha katika dunia uhitaji wa ambaye laulahu lam tukhraji dunya min aladami, lau si yeye isingetolewa dunia katika kukosekana.
Moja katika beti ambazo kwamba watu wasioitaka nini burda wanazozitia mushkeli na ishkali mbwete. Ziko nyingi eh? Moja ubeti huu. Rudia.
Wa kaifa tad'u ila dunya darurata man, na vipi utaulinganisha katika dunia uhitaji wa ambaye laulahu lam tukhraji dunya min aladami, lau si yeye isingetolewa dunia katika kukosekana.
Maana yake nini? Sema.
Manake anakusudia hapo hiyo istifahamu, lakini kwa maana ya inkari au kwa maana ya nafi, kwa maana hautakiwi mtu ufananishe uhitaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na uhitaji wa mtu mwingine, kwa sababu uhitaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unazidi kumkurubisha katika ucha Mungu, na uhitaji wa mtu mwingine unampeleka katika mbali na Mungu.
Sio hivyo. Rudia tena. Hii kumbe nzuri kurudia rudia hivi eh? Mnashika lakini nakurudia au? Eh? Kusahihisha mafuhumu. Hebu sema Kiswahili maneno hayo wakaifa.
Nasema wa kaifa tad'u ila dunya darurata man, na vipi utaulinganisha katika dunia uhitaji wa yule ambaye laulahu lam tukhraji dunya min aladami, lau si yeye isingetolewa dunia katika kukosekana. Maana yake ni kwamba kama alivyosema, vipi utaulinganisha katika dunia uhitaji wa yule ambaye, kulinganisha maana yake kuvipima vitu viwili tofauti. Sasa vipi utalinganisha uhitaji wa yule ambaye lau si yeye isingetolewa dunia katika kukosekana na uhitajia wa mtu mwingine?
Fadhili.
Umeelewa hapa? Wakaifa tad'u ila dunya dharurata man, na vipi utaulinganisha katika dunia uhitaji wa yule ambaye laulahu lam tukhraji Yeye isingetolewa dunia katika kukosekana, kwa maana kama mtu ambaye itakiwa apate kuliko wote ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtume aliyepanyongo dunia.
Sahihi.
Mimi nilivyoelewa shehe ni hivi kwamba pamoja na hayo yote yaliyotangulia nyuma kwamba Mtume alikaa na njaa, pia zuhudi yake iliyofanya yote hayo, usije ukachukulia kwamba kupanyongo kwake huko kote huko kwamba alikuwa anajifanyisha tu mwenyewe, kwamba ukachukulia kwamba namna aliyofanya yeye na wewe unaweza ukaweza ukaishi kama ambavyo yeye aliwepo. Hapana, yeye ni mtu ambaye hii dunia imeumbwa kwa ajili yake, lakini pamoja na yote aliipa nyongo. Usije ukafananisha zuhudi yake sawasawa na zuhudi yako, tofauti viwili.
Kidogo umesogea sogea kidogo. Yaani twende mahali. Unaona nini nimefanya hivi? Yaani alikuwa kishafika yule bwana. Wa kaifa tad'u ila dunia, nipe maana yake.
Sheikh, nimeelewa kwamba lau si mtume dunia isingepatikana. Sasa haiwezekani mtume kuhitajia kitu ambacho
Takbir.
Allah
kiko
Umeona mwalimu huyu? Hii dunia yenyewe hii imepatikana kwa ajili ya Muhammad.
dunia sallallahu
Sasa anahitaji yani kati ya dunia na Muhammad nani inamhitaji mwenzie?
dunia.
Sasa anahitaji vipi dunia? Jamaa umeswali vizuri sana. Mafuhumu ni yale pale. Laula Muhammad la ma khuliqat dunia. Sasa atahitaji vipi? Umeelewa vizuri? Sasa dunia yenyewe yote imeumbwa kwa ajili. Sasa anahitaji nini sasa? Dunia ndio inamhitaji Muhammad, sio Muhammad anahitaji. Jamani, imeeleweka vizuri? Haya ndio mafuhumu. Sasa pamoja nimesema maneno baki yule alipoanza sasa hivi ile pamoja nikaona sasa nafika vizuri. Kweli mtume kafunga jiwe, kafanyaje, kapata njaa, sijui nini, majabali yameenda kugeuka dhahabu na vitu gani, unasikia? Vyote hakuvihitaji. Mimi navihitaji vipi wakati wenyewe vinanihitaji mimi? Laulahu lam tukhraj dunya min al-adam. Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo baina ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dunia ni nani anamhitaji mwenzie?
Sallallahu alaihi
Dunia ndio inamhitaji.
Kwa Shekhe, laulahu ma kunna inaingia
Hapo hapo ndio kweli kabisa hapo hapo.
wala bakina.
Laulahu ma kunna wala baqi. Ndio sasa moja katika abiati ambazo watu wasiopenda mambo yetu ya kisufi wanazotia ishkali, moja katika beti zilizomo katika Buswiri ni ubeti huu, laulahu lam tukhraj dunya min al-adam. Kweli ndio hadithi imepokea Imam Hakim kutoka kwa Umar bin Khattab, inahusiana na habari za nani? Za Adam alayhi salam. Alivyoharibu Adam, alipotaka kuja kutubia kwa Mwenyezi Mungu alimwambia bihaqi Muhammad,
sallallahu
bihaqi, kwa haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nisamehe Muhammad. Mungu akamuuliza, umemjuaje Muhammad wewe? Akasema, lamma khalaqta wa nafakta fiya min ruhi rafa'tu ra'si fara'aytu fi tahta qawaimi al-arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Uliponiumba na ukanipulizia roho, nilipofungua jicho nimeona chini ya matendegu ya arshi kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sawa? Nikajua kwamba huyu sio wa kawaida, huyu Muhammadur Rasulullah. Kwanza kwa haki ya huyu mtu nisamehe. Akasema kweli, annahu ahabbu khalqi, ndio kipenzi changu zaidi katika nyote nyinyi, basi nimekusamehe. Laulahu ma khalaqtuka, laulahu hadithun sahih, laulahu, lau si Muhammad nisingekuumba. Sasa huyu ana haja kubabaika na dhahabu eh? Wewe ambaye dhahabu imeumbwa kwa ajili ya, ndio mtu mmoja anasema, anamuuliza wewe unaishi ili ule au unakula ili uishi? Nahnu naakulu linaisha au naisha linakula? Ali wewe upi katika kundi hilo?
Taishu litaakula au taakula litaishi?
Kote kote ni kushinda.
Haya, nani kuna moja. Haiwezekani kaka akasimama mtu. Kaja kuja, haiwezekani. Ni jana au leo, juu au chini, nyeupe au nyeusi. Amin.
Naam.
Taishu litaakula au taishu au taakulu litaishi.
تأكل تعيش.
Eh?
تأكل تعيش.
Mmesikia kajisemea ukweli. Jamaa mnaishi ili apate kula. Abdul Hamid, wewe unaishi ili ule au unakula ili uishi?
Shekhe mcha Mungu.
Angoja nimuulize Abdul Hamid, eh? Unakula ili upate maisha. Ya msikia. Ya shekhe?
Nakula ili niishi.
Ah, wapi bwana? Unalia kila siku ukosa nauli hapa. Unamwona mtu kabisa. Huyo hujua ajala siku hiyo. Ya bwana, kuleni mpate kuishi. Sio mnaishi ili mpate kula. Mtume Muhammad hata kama alikuwa anaonekana anakula, ili apate kuishi. Sio wewe uko duniani kwa ajili ya kula. Ndio mtu mpaka unalala unaota unakula. Usingizini.
La naakulu hatta najua.
Unaota unakula mitumbua usingizini. Jitu moja kila siku likilala naota nakula miogo. Fadhili, uko wapi katika hao wawili?
Naam, nakula ili niishi.
Kweli. Mtu yote anayeishi ili yale akikosa kula huyo, anaweza kufanya chochote. Ndio sasa Mtume Muhammad akaifa taduru ila dunia dharuratu man laulahu, yani laula huyo lam tukhraji dunia min inaeleweka ubeti huo? Kumbe nzuri kurudia mafumo eh? Inawezekana tusome kitabu kingine turudie rudie zote hizi. Sasa yeye tukirudia tena mnasahau. Na nilipopita mimi nimepita hivi mwasomesha hivi. Sasa mbona mnasahau? Haya, tuendelee ubeti mwingine. Muhammadun.
Muhammadun sayyidul kaunaini wathaqalaini, Muhammad bwana wa dunia na akhera na watu na majini. Wal fariqaini min urbi wa min ajami, na vikundi viwili katika Waarabu na Waajami.
Twende. Hii ina haja ya kuambiwa ambiwa. Eh? Twende mbele. Nabiyuna.
Nabiyuna al-amiru nahi fala ahadun, mtume wetu mwenye kuamrisha mwenye kukataza hapana yeyote. Abarra fi qawli la minhu wala naam, mkweli zaidi katika neno lake kuliko yeye wala naam.
Hiyo mmeelewaje?
Elewa kwamba
Sema Ibrahim haraka haraka.
Mtume siku za Mtume alikuwa ni al-amir, lakini pia ni an-nahi. Ikiwa Mtume alikuwa ni mbora zaidi katika kusema ndio au la, yani kitu cha kweli atakwambia hichi kweli, na kitu cha sio cha kweli atakwambia sio kweli, katika kauli yake.
Moja katika maana zake. Nyingine adaku zaidi, nataka ya ndani zaidi. Nabiyuna, huku mnasema Kiswahili, Kiarabu, Kiswahili, huku tunamtafuta mtu atupe tahriri. Aha.
Nabiyuna al-amiru nahi fala ahadun, mtume wetu mwenye kuamrisha mwenye kukataza hapana yeyote.
Ndio.
Abarra fi qawli la minhu wala naam, mkweli zaidi katika neno lake kuliko yeye wala naam.
Mbona sauti inashuka chini?
Nabiyuna al-amiru nahi fala ahadun, mtume wetu mwenye kuamrisha mwenye kukataza hapana yeyote. Abarra fi qawli la minhu wala naam, mkweli zaidi katika neno lake kuliko yeye wala naam.
Kwamba hakuna mtu yoyote anayemzidi mtume katika kuamrisha mema na kukataza mabaya.
Yani haikamatika kabisa. Yani katazo na amri ni vile vimetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wama atakumur rasulu wama nahakum anhu, alichokuleteni mtume katika amri amrishikeni nacho, na alichowakomesha katika makatazo komeni nayo. Tumeelewana eh? Hiyo ndio abarru fi qawli la, na ndio abarru fi qawli naam. Sawa? Akisema naam, basi naam ya mtume naam isiyokuwa na doubt. Akisema la taakul, la tafal, la kadhalik, hakuna mtu anaofanana naye, kuonyesha kwamba kila katazo la mtu na amri yake yoyote linaweza likapingwa na kurudishwa isipokuwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa? Mtume akikataza katazo kwake, akiwaamrisha amrisheni. Si mimi nasema hivi na mtume anasema hivi, ukaacha habari ya mtume ukafuata mimi. La ahadun abar. Maana yake nini? Ishi siku zote na maisha ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Inapotokea maisha ya mtume amepingana na maisha ya mtu mwingine, acha ya mtu mwingine, chukua ya mtume. Mmenielewa au bado? Hapana. Bwana akasema hivi. Sema huo beti kwa nguvu.
وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول.
Ehe.
إيماننا بيوم آخر وجاب وكل ما كان به من العجاب.
Allah. Rudi nyuma kidogo afunganishe tuone utamu wake kabla wakulu. Rudi nyuma kidogo. Ndio nitakuona wewe bingwa. Hapo mmesoma sana nyinyi, lakini bado wajinga wajinga. Umeona kuunganisha ubeti huo? Rudi nyuma, changanya uone. Wa
أتى به الرسول
kullu ma ata bihi rasulu fa haqquhu
تسليم والقبول.
ataslimu wal qabul. Sawa? Kila alichokileta mtume ni wajibu kusarenda, na alichokikataza wajibu kusarenda. Ndio hii. Alafu mtu anatuambia sisi tusisome Burda. Haya, hajui kama yamo humu. Tena kwambia kabisa, baada ya kufundisha hadithi unafundisha hii, ametoa kwenye hadithi. Sisi katuletea mambo haya tupate kumswalia sallallahu alaihi wasallam na kuhifadhi. Sawa? Twende mbele.
والحبيب الذي ترجى شفاعته, yeye ni mpenzi ambaye huhitajiwa uombezi wake. Likulli haulin min alahwali muqtahimi, kwa kila kituko katika vituko vinavyowavaa watu.
Twende.
Daa ila Allahi falmustamsikuna bihi, aliwalingania watu kwa Mwenyezi Mungu wenye kushikamana na yeye. Mustamsikuna bihablin ghairi munfasimi, wenye kushikamana na kamba isiyokatika.
Maana yake mtu akishikamana na alokuja nayo mtume kashika ndipo eh? Twende.
Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, amewashinda mitume yote katika umbo na katika tabia.
Ndio.
Walam yudanuhu fi ilmin wala karamin, na wala hakumkurubia yeye katika elimu wala ukarimu.
Sawa sawa. Twende.
Wa kulluhum min rasulillahi multamisun, na kila mmoja katika wao kwa mtume wa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuteka. Gharfan min albahri au rashfan min aldiyami, teko katika bahari au fyonzo katika mvua.
Ndio, twende.
Wawaqifuna ladaihi inda hadihim, ni wenye kusimama mbele yake katika mipaka yao. Min nuqtati lilmi au min shaklati lhikami, katika nukta ya elimu yake au katika shekli ya hekima yake.
Hapo kuna majazi eh? Hamza, umeelewaje? Wawaqifuna ladaihi inda haddihim
Nasema waqifuna ladaihi inda haddihim min nuqtati alilmi
au min shaklatil hikam.
au min shaklati hikam. Akasema na ni wenye kusimama mbele yake mtume katika mipaka yao, min nuqtati ilmi, Katika nukta ya elimu ya Mtume,
Sawa.
au min shaklati lhikami, au shakli ya hikma.
Yani alipozungumza pale, alipozungumza wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min albahri au rashafan min ad-diyami, lakini kabla hapo alisema hivi faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karamin. Sawa, beti mbili hizo hapa anamaliza mchezo. Anasema, kaleta mfano kama Mtume sallallahu alayhi wasallama ni elimu, ni basi wao watakuwa ni nukta au shakli. Tumeelewana? Nukta tu ya kitone nti katika elimu yote, elimu si inaandikwa eh? Basi wao wote kwa idadi yao kuzingatia kwa elimu na alivyo Mtume, inda hadihim, yani inda maratibihim, fahimina. Basi wao sasa na nukta au fataha. Tumeelewana vizuri? Kwa elimu ya Mtume ni kubwa na yeye mwenyewe ni mkubwa sana. Hapa kuna istiara eh? Shabaha ilma al-anbiya'i wa hikmatahum qiyasan ala ilmi rasuli sallallahu alayhi wasallam wa hikamihi binuqtati al-harfi wa shaklati al-kalima. Istiara gani? Tasrihia asliya. Istiara asliya. Rudi kule katika mukaddima yako utaiona istiara at-tasrih na
Masuriha fiha bilafdhin mushabbah.
twende. Alafu aswala tunaipata wapi?
Ishini hapo
Kuna vitu vile unaunganisha ndio unapata ile aswala.
al-asala tunaipata kwamba tamko lililotumika hapo ghairu mushtaq, ismun ghairu mushtaq.
Ismun ghairu mushtaq. Nataka mtu bingwa kama hivi. Sawa sawa. Ndio basi ambapo kuna tasrih, istiara, tasrih na aslia. Mungu akubariki. Wasomeshe na wenzio wakiwa wamelala wapige makonzi. Ukipelekwa jela mimi nakuja kukutoa. Masala hapa ni kusomeshana na kujua. Sawa? Imeeleweka jamani? Haya, twende. Fahuwa alladhi
Yeye ni ambaye zimetimia tabia zake na umbo lake. Thumma safahu habiban bari'un nasami, kisha akamteua hali ya kuwa ni mpenzi muumba wa watu.
Yaani huu beti nao mzuri, nilikwambia siku katika beti ninazozipenda mimi ni binadamu sisi bana ni nadra sana kupata tamamul maana wa tamam sura. Sawa? Sura ni maumbile yenye kuonekana, maana ni maumbile yasiyoonekana. Mungu anasemaje katika Qur'an? Ala lahul khalqu wal amru. Ala lahul Mungu ana khalqu na ana amru. Khalqu ni yale maumbile ambayo yanaonekana na unaweza ukayapiga picha, yale yanaitwa nini? Al-khalqu, au unaweza kuyachora. Mimi hapa nilipo unaniona, hicho unachokiona hapa ni khalqu. Al-amru ni yule walidi usiyemuona, yupo walidi huyo ndio zile zinaitwa tabai, tabia, na hizo ziko nyingi kuliko yule mmoja unayemuona. Mtu unaweza kumuona mmoja hivi, lakini kumbe ni wengi, kwa sababu ya zile taadudi tabai alizokuwa nazo kwa kuzingatia mazingira na environment na ahwal. Umemwona yule alima vitu akikaa hapa anakuwa vingine, akiwa kwa mkewe anakuwa vingine, akiwa maskani anakuwa vingine, lakini hali mmoja yule yule. Na akiwa na wahuni naye ni famuni, maneno yanabadilika, wewe msinizingue nini nini.
Kweli.
Akiwa darasani naye anazungumza aya aya hizi hadithi haya. Sawa. Na mwanadamu siku zote hawezi akakuvutia wote. Kuna mtu ambaye anapendeza maneno yake, lakini umbile lake ulipendi. Na Na kuna mwingine umbile lake unalipenda, maneno yake na vitendo vyake huvipendi. Kwa hiyo hawezi mtu akakuvuta wote wakati wote. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, peke yake ambaye ndio atakuvutia maumbile na tabia zake.
Lakini sisi tunavutiwa na wewe na kila kitu.
Vingine unavijua?
Vingi.
Mwenyezi Mungu ajalie hivyo. Tumeelewana vizuri eh? Sasa ubeti unaupenda sana pale wamesema Muhammadul insanul kamil ala dhalika almaana, kwamba Muhammad ni mwanadamu aliokamilika, tabia zake hazikuchushi wewe hata kidogo, na maumbile yake siku zote unapenda kumuona sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ana waja wake, ukiwatizama unarudi kwa Mungu, lakini Mungu ana waja wake, ukiwatizama unamchukia Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ukimtizama tu nuru nadhara ya Mtume. Basi hata kuna baadhi ya watu wamo duniani wamekaa kwa Mwenyezi Mungu sana kitabia zao na kila kitu. Wewe ukiwaona unapenda uwaone tu kwa sababu unarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi niwaambieni, siku ya kwanza kumwona Sheikh Muhammad Ayub kwa mara ya kwanza nilitamani awe babangu. Nilikuwa simjui, namsikia tu Sheikh Muhammad Ayub, namsikia, lakini for the first time nakumbuka Jumamosi ilikuwa jioni baada ya lasri ndo namuona yule mtu. Bwana, Mwenyezi Mungu ana binadamu kama hawa. Na hakuvaa kanzu wala kofia. Sheikh alikuwa havai sana kofia. Kofia anakuwa nayo anaiweka tu. Kaweka kofia juu ya meza yake, ana kikombe chake kama hivi, glasi na maji, kavaa na t-shirt zile na msuli rangi ya bahari, anaongea ongea na sisi, anamuuliza wewe nani? Basi mimi naona raha kumuona. Unajua, unaona eh? Jamaa. Yani athiri yani. Mungu ana watu wake. Wewe nani akikuona anakuathiri? Anaathirika. Yaani ukimuona mtu unaona tamu, da huyu jamaa siondoke. Wewe ukiwepo watu wanataka uondoke, usipokuwepo wanataka usije. Ubaki huko huko ulipo. Sheikh yule mimi nimemuona, da, yaani nimetoka pale mpaka nimerudi huku. Nitatoroka lini? Nimerudi kwake tu. Kwa kumuona. Kwa Sheikh wangu Sheikh Muhammad Ayub. Sasa kuja huku mzee sasa anataka kumpeleka sehemu kusoma, anahangaika. Mimi kama nipeleke Tanga bwana. Sikumwambia nipeleke kwa Sheikh Muhammad Ayub, nipeleke. Sikizeni historia yangu. Sheikh kakubali, kanipeleka Tanga, lakini Mawa kwa Sheikh Shabani. Unaona? Sheikh Shabani akamwambia babangu, bwana mimi nawe marafiki sana. Huyu simwache. Sababu najua wewe unampenda na mimi nitampenda bwana. Kwa mapenzi anaweza kupelekea huyu mimi simlee kwa sababu umpeleke kwa wale wazee kule, mpeleke kwa wale. Basi mtilie fata. Nikatiliwa fata. Nikapelekwa kwa Sheikh Suleiman Mbwana. Sheikh wao kuna kwa kali kipindi. Naye yupo kipindi hicho. Sheikh kweli kweli, sio mchezo. Mwamba. Sauti yake ilikuwa kali kali nyembamba. Ala, Alhaji, umemleta huyu mtoto wa Dar es Salaam? Mimi nitamwezaje huyu kazoea kula keki huyu? Sasa ndio wala keki wala nini huyu, hata ugali wenyewe na upata tabu. Ah, pamoja na hivyo, mimi hapa sina boarding ya kukaa watoto wa kigeni. Mpeleke kule kwa Mamadi. Mamadi ndio umejaribu huyo. Wapo kule Burundi kule wapo watu kutoka wapi si atakaa nao watampiga piga makonzi mpeleke kule. Katiliwa fata pale tena. Umeona fata zimekuwa nyingi hizi? Uniwezi wewe. Napelekwa kule kwa yule mwamba nilomu sikiliza, yule kula bwana nimemleta Walidi huyu.
Subia.
Tangojea amalize sasa basi haya mwache hapa. Wewe nenda zako, huyu mwache hapa. Huyu hata akifa nitamzika kwanza alafu ndo nitakwambia Walidi kafa. Oye oye, analaa. Ndio nikabaki kwa Sheikh Muhammad Ali miaka 13. Wewe umekaa na mimi miaka mingapi? Miaka nikarudi huku akaniita tena mwaka mmoja nikaenda kukaa naye. Tena akaniita kinyama hiyo, nishaoa nishazaa. Kama njoo huku kae kidogo. Nikaenda kupiga mwaka na staili yenyewe nikikuhadithia wewe huwezi. Kamtuma mtu tu. Nenda ukimwona Walidi mwambie namuita. Akaja Burhani, yule Burhani. Burhani yule Sheikh.
Bwana, nimeenda Tanga, shehe kaniambia nikikuona anakuita. Basi mimi nikachukua suruali. Wakati huo sijavaa kanzu bado, navaa suruali na shati. Nilikuwa napendeza wewe unaniona hivi. Yaani sana sana mimi. Tabia poa. Nikavaa suruali yangu na shati langu, nikachukua suruali nyingine na shati nyingine na kofia, nikapanda basi nikaenda Tanga. Kufika kule alasiri nimefika. Ala, umekuja? Bwana, nimesikia unaniita. Basi tutaongea. Mwaka. Tutaongea? Nasubiri kuambiwa nilichoitiwa. Hamza hapa tena unalani hapo hutaki. Kila siku namuona nikimwambia huko ndipo, basi tutaongea bwana kesho, kesho kutwa. Nikaona huyu nishamgundua huyu hataki niondoke. Sikupiga simu huku kwa mke wangu wala kwa watoto wangu. Wewe ndo nani sultani? Nikabaki nikaamua sasa kuanza kusomesha na kuingia darasani, nasikia kinachosomeshwa vitu visomeshwa zamani, lakini nasikiza kabisa. Naam, hadhir. Unasemaje wewe bwege? Niambia haya hivi na hivi. Mpaka siku aliyotaka yeye mwenyewe. Kaniambia neno moja. Kaniambia nimerudi mpaka leo. Sasa darasa yetu sisi, fa huwa alladhi tamma ma'nahu, imechomeka tu hapo. Mtume Muhammad maana yake, maana yake tabia zake na sura yake, umbile limetimia vyote. Tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mbovu, na umbile lake halina unyonga. Unyonga, unajua unyonga? So unyonge, kuna unyonge na unyonga, yani hakuna tabia iliyokwenda jongo. Ukarimu, ukarimu, ukweli, ujasiri, hikma, subira. Kuna shekhe mmoja anaitwa Muhammad Ghazali. Muhammad amekiandika kitabu chake Khuluqun Nabi. Nitawapa mtoe photocopy mkajisomee wenyewe. Khuluqu nacho huwezi kukipata madukani, huwezi, sababu ni vitabu aliviandika mtu akaamua kuvigawa. Vizuri sana. Akhlaqul Mustafa, laqad kana lakum fi rasulillahi wa innaka la ala khuluqin adhim, wa innaka la ala khuluqin. Mtume hakusifiwa kwa elimu kwenye Qur'an, bali kasifiwa kwa tabia, kuonyesha kwamba pamoja na elimu kubwa utakayokuwa nayo, lakini kama imekosa tabia hamna kitu hapo, ujinga mtupu, uongo. Una elimu nyingi lakini unatukana watu, una elimu nyingi lakini elimu gani tena? Elimu igubikwe na tabia. Elimu. Umenisikia wanangu? Nenda kawe na tabia nzuri, hata kama una elimu ndogo, nenda kawe na tabia nzuri sana, ndio itakayokubeba wewe. Kuwa na subira sio ujinga, kuwa mpole sio ujinga. Kuwa mpole sio ujinga, bali ndio ushupavu wenyewe. Hasa kusamehe. Watu wengi wameshindwa katika tabia za kusamehe. Kwa nini huwezi kusamehe? Wewe amini, kutoka hapa nenda kasamehe watu. Inauma, lakini nenda kasamehe. Usidhani kusamehe ndo unyonge, kusamehe ndo ujasiri. Ndo ujasiri hali. So nini bwana, nini? Yalifanyaje? Tabia za kijahilia zile. Ala la yajhalanna ahadun alaina fanajhala alaihi fawqa jahli aljahilina. Majahili walikuwa hivyo wanasema, wameandika katika milango yao hapa majumbani, la yajhalanna ahadun alaina, ala la yajhalanna ahadun, asituletee ujinga mtu hapa, kaandika huko, fanajhala alaihi fawqa jahli aljahilina, tutamletea ujinga juu ya ujinga. Hapa si unapita ukiwa ndio announcement. Andika ahlan wa sahlan wa marhaban dhuyufu nabi, andika mlangoni ahlan wa marhaban dhuyufan nabi. Basi najiandikia hivyo. Magari yote madaladala yameandika maneno ya kijeuri, panda juu kazibe. Unaona babako analo wewe, umeona gari imeandikwaje? Kuda deki.
Salimia watu, jeneza halina miguu.
Imeandikwaje?
Salimia watu, jeneza halina miguu.
Salimia watu jeneza.
Halina miguu.
Maneno gani?
Utabebwa na miguu ya watu na mabega yao. Hiyo ilikuwa sina. Moja.
Mmoja kaandika nchi ya chone ayoti majani.
Kwa nini?
Maana yake kwa sababu chooni kila mara unakwenda, kwa majani hawezi kuota.
Hata kama ujala naenda kunya kama hujakula. Mswalie Mtume Muhammad. Nendeni mkawe na tabia njema. Nendeni, yani kawashindeni watu kwa tabia. Wacheni wao washindeni kwa elimu. Nyinyi nendeni mkawashinde watu kwa tabia. Sawa? Nendeni mkajipambe kwa tabia. Wacheni watu wajipambe kwa elimu. Nyie kajipambeni kwa tabia. Sawa? Hii ndio wasia wangu kwenu. Kawe na tabia nzuri. Ukiwa na tabia nzuri, kuna watakao kufadhili bwege, kuna nimesema siku moja. Usihurike, usibweteke, usikate tamaa, usiogope kwa yale wanaoyasema watu juu yako. Tosheka na vile unavyojiona wewe. Hasa umeelewa? Rafiki yangu, kuna mtu anaweza kuona shehe sana, kaa pembeni, mimi shehe sana, kaa unaona. Vile utakavyojiona wewe, tosheka kuliko vile anavyosema yule. Kuna mwingine atakuwa mjinga, mjinga kabisa. Wewe usiogope, usiogope. Kaa pembeni, kumbe mjinga, kaa anavyoona wewe. Vile utakavyojiona wewe, jikubali kuliko yule anavyokuambia wewe mjinga. Ndio nimeongea na Kingi jana. Maneno ya jana sijui. Anambia bwana mimi nimechelewa kusoma, nikamwambia hujachelewa. Uko hapa na mimi umechelewaje? Na unapita boda boda huko. Umesikia boda boda? Sasa hivi atarudi huko na koti lake. Alifui hilo koti. Haki hapa. Umekamata kitu kikubwa sana. Kitu cha ajabu kabisa kukifanya. Umeelewa Walidi Makonda? Kwa hiyo usiogope. Kwa hiyo Mtume Muhammad ametimia maana, ametimia sura yake, sura yake. Umeelewa na? Haya. Ubeti wa mwisho. Munazzahun
An sharikin fi mahasinihi, mwenye kutakaswa na mshirika katika mema yake.
na hakuna mtu manake ana mema kama ya Mtume. Twende
Jawharul husni fihi ghairu munqasimi, hakika uzuri wake si wenye kugawanyika.
takmila hiyo Wa jawharul husni fihi
Ghairu munqasimi, hakika uzuri wake si wenye hakika ya uzuri wake si wenye kugawanyika.
hakika ya si mudhafu na mudhafu ilaihi, hakika ya
Hakika ya uzuri wake si wenye kugawanyika.
jawharul husni fihi ghairu munqasami.
Jawharul husni fihi ghairu munqasimi.
Kwa sini ya kisra au kwa kisra ya sini au fataha kwa hata ukisema kwa fataha sio yenye kugawanywa, sio yenye kugawanywa, ima ismu fa'il au isma maf'ul. Kwa
Tawa ya infala
inkasama, si inkasama yankasimu
inakuja mutawa ya infala haiji isipokuwa lazima kwa kitabu hiki kidogo tumesoma.
mutawa.
Mutawa ya infala haiji isipokuwa ni lazima
Kwa hiyo huwezi kupata ismu maf'ul,
mpaka ule tunaokuja jana.
sema hiyo fi au muqaddarun fi.
Sawa sawa.
Mungu akubariki.
Amin ya Rabbi.
Sawa sawa. Ndio uzuri wa nahau, ujanja tu, kama hivi pa unaondoka, unaondoka. Katika elimu isiyokwisha ni nahau peke yake, nyingine zote masala yake yanakwisha. Umeelewa? Ndio maana unaweza kutia irabu na ile irabu fa na hiyo irabu ya irabu na irabu ya irabu ya irabu na irabu ya irabu ya irabu ya irabu na irabu ya irabu ya irabu ya irabu ya irabu mpaka kiama. Ushawahi kufanya jambo hilo siku moja? Hutokula, hutoinuka.
Subhanallah, la ilaha illallah.
Lakini elimu zingine zote masala yake mfano kama mantiki, masala yake ni 60. Ukimaliza masala 60 ushajua. Haina tena kuendelea. Lakini nahau haina ukomo. Sawa sawa. Kwa hiyo ni sawa sawa. Ni munkasimi kwa sababu inkasama yankasimu, sababu ni mutawa ule siku zote Unakwenda katika nini? Lazima uje katika mutaaddi yake, lakini bado unayo ruksa ya kule, sawa? Munqasimin alayhi, munqasim bihi, basi sasa muqaddar. Allahu rasuluhu. Tukaanza na daa ma da'atuhu nasara fi nabii. Unaelewa? Ah, Mohamed tupe kidogo tu. Nani? Abdallah. Anzia pale ulipoishia jana.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل وسلم عليه.
سنة من أحيا الظلام لله اشتكت قدماه طر من ورم، وشد من صوب أحشاءه وطوى تحت الحجارة.
تشأم ترف الأدم. اللهم صل وسلم عليه.
وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم، وأكلت سوده فيها ضرورته.
Allah. Ndio.
إن الضرورة لا تعدو على عصمي.
Inna
اللهم صل وسلم عليه.
وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. محمد سيد الكونين والثقلين،
والفريقين من عرب ومن عجم. اللهم صل وسلم عليه.
نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم.
hapa
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته.
لكل هول من الأهوال مقتحم. اللهم صل وسلم عليه.
دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم، فوق النبيين في خلق وفي خلق.
ndio.
ولم يدانوه في علم ولا كرم. اللهم صل وسلم عليه.
من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم، وواقفون لديه عند حدهم.
من نخبة العلم أو من شتات الحكم. اللهم صل وسلم عليه.
الذي تم معناه وصورته، ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم، منزه عن شريك في محاسنه.
Haya.
فجوهر الحسن فيه غير منقسم. اللهم صل وسلم عليه.
دعته النصارى في نبيهم، واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم، وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف.
وانصب إلى قدره ما شئت من عظم. اللهم صل وسلم عليه.
إن فضل رسول الله ليس له حد، فيعرب عنه ناطق بفهمه، لو ناسبت قدره آياته عظما.
Bifahmi
أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمم. اللهم صل وسلم عليه.
فإنا بما تعيا العقول به أوصل علينا فلم نرتب ولم نهم.
Irsan
أعيا الورى فهم معناه فليس يرى.
في القرب والبعد فيه غير منفهم. اللهم صل وسلم عليه.
الشمس تضاء للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمامي، وكيف يدرك في الدنيا حقيقته؟
Qaumun
قوم نيام تسلوا عنه بالحلم. اللهم صل وسلم عليه.
العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم، وكل آي أتى الرسل الكرام بها.
fa inna
فإنما اتصلت من نوره بهم. اللهم صل وسلم عليه.
أنه شمس فضل هم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في الظلم.
ndio
أكرم بخلق نبي زانه خلق
بالحسن مشتمل بالبشر متسم. اللهم صل وسلم عليه.
كرم والدهر في همم، كأنه وهو فرد من جلالته.
Ndiyo.
اللؤلؤ المكنون في صدف من معدني منطق منه ومبتسم، لا الطيب يعدل تربا ضم أعظمه.
La tuba. Tunapata na kumswalia Mtume, tunapata na thawabu, tunapata hivi amuoni raha
Sana kwa kweli.
inshallah. Sasa mimi nafikiria tutakuwa tunafanya na tahariri kama hivi. Tukianza vitabu vingine tunachukua huku japo beti mbili, ima kabla au baada, sawa? Yote ni kutabaruku na Bwana, natakiwa huyu tuwe naye wakati
Wote.
umeelewana eh? Mungu anasemaje kwamba uwe naye popote wakati wote? Aya inasemaje jamani? Hamjui aya eh? Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta, hamjaijua aya hiyo?
Ndio.
Ma kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu si mwenye kuwaadhibu watu hali ya kuwa wewe fihim, wewe hiyo fihim la tafasiri, kwa sababu ni fi gani hiyo?
Tabia.
Halia, zamania, sababia, enda nayo tu mulabasa. Wa anta fihim, yani fi makani, wa anta fihim fi zamani, wa anta fihim fi jamii ahwali. Mwelewa Abdallah? Ndio maana yake hiyo, fi dharfiyya zamaniya fi fihim. Unatakiwa wakati wote na Mtume. Ukiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wote, la yu'adhibuka Allah. Sasa tutaanza na ma kana, ma kana, ma kana, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kuchambua beti moja mbili moja mbili ya Burda. Ikikaa vizuri kabisa tunasoma Hamzia. Viko vingi vitabu. Bana Suadi ile inshallah. Kaifa tarka qaryat al-anbiya. Lazima uisome uone utamu wake. Kwa tafsiri ya babu. Umeelewa eh? Kutoka hapo unakuwa na maarifa mengi sana ukiwa lakini mcha Mungu. Vitabu vikoje?
Tusome nalo sasa. Unachosoma unakusudia hivi
Aso leo tutakutana wiki ijayo kwa watu wote.
vitabu vishapatikana, tayari vishapatikana. Asiyepata kitabu anione mimi Abul Fadhl Alawi Adnani Mdeni wa Haji na Mkuu, hizo ni shawari.
Wafadhili.
Wafadla
Wafadhili. Huko Rabbana fana.
Rabbi. Tunaendelea huko katika muraja wetu. Shakata huko. Wapi?
Katika hiyo milango mitano tupo mlango wa pili,
Someni.
Albabu thani, mlango wa pili.
Semeni basi wote, someni wote basi.
Iftaala Albabu thani, mlango wa pili. Iftaala yaftailu iftialan, mauzunuhu ijtamaa yajtamiu ijtimaan, wa alamatuhu, na alama yake, an yakuna madhihi ala khamsati ahrufi, ni kuwa madhi yake ni herufi tano.
Na alama yake.
Biziyadati alhamzati fi awwalihi, wa kuzidi hamza mwanzoni mwake, watai baina alfai wal aini, na te kati ya fa na aini. Wa binauhu lilmutawaati aidan, na mjengo lake ni mutawaa vile vile. Nahwu jamaatu libila fajtamaa dhalika aliblu,
Tafsiri.
nimewakusanya ngamia wakakusanyika ngamia.
Kuna tatizo? Hamna. Twende.
Albabu thalithu, mlango wa tatu. If'ala yaf'alu if'alan, mawzunuhu ihmarra yahmaru ihmiraran, wa alamatuhu, na alama yake, an yakuna madhihi ala khamsati ahrufi, ni kuwa madhi yake ni herufi tano.
Na alama yake.
Biziyadati alhamzati fi awwalihi, kwa kuzidi hamza mwanzoni mwake, wa harfin akhara min jinsi lami fi'lihi fi akhirihi, na herufi nyingine katika jinsi ya lami yake.
Kama mwezi kuchukua paragrafu nzima, soma kidogo kidogo.